إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika tarehe 19 mwezi wa 12 takwimu ya Hijria 1444, sawia na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 miladia, tukiwa baina alhaqi wal hawa fala tattabi'il hawa, kwenye kivuli cha maudhui khalif hawaka, khalifu hawa zako, khalifu hawa zako, ndiyo khutba yetu ya Ijumaa, tukianza kwa aya ya 23 Suratul Jathia, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona au umemjua yule ambaye amefanya mola wake ni hawa za nafsi yake? Sikiliza vizuri sana, mada muhimu sana. Umemuona yule ambaye amemfanya Mungu wake ni hawa za nafsi yake? Wa adallahu Allahu ala ilm, Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, akapiga muhuri kwa kufunga masikizi yake, akawa asikii ni hawa tu. Wa qalbihi, na moyo wake haupiti kitu isipokuwa hawa za nafsi. Wajaala ala basarihi ghishawa, Mwenyezi Mungu akajalia kwenye macho yake kifiniko, haoni chochote isipokuwa hawa zake. Faman yahdihi min ba'dillah, mtu huyu nani atakayemuongoza baada ya Mungu? Afala tadhakkarun, basi hamukumbuki? Sikia Qur'ani hiyo, Al-Jathia 23. Fatuba liman jahada nafsahu, mwisho mzuri, furaha kwa mwenye kupigana jihadi na nafsi yake. Wanahaha anil hawa, na akaikataza nafsi yake na hawa. Wanahaha anil hawa wa kullu ma khalafa alhaqa, na kila chenye kukhalifu haki. Khalif hawaka tanju, khalifu hawa zako za nafsi utaokoka. Hawa ni nini? Waislamu watukufu, pulika vizuri hii khutba kwa sababu ndio ugonjwa, na hawa ni kiungo kilichopata waumini wengi duniani, na watu wakaata msimamo wa haki kwa sababu za hawa za nafsi. Al-Allama Abdurrahman ibn Yahya Al-Muallimi rahimahullah wasema hawa ina maingilio mengi sana. Kupinduka nafsi kwa yale yaloachwa na babu, mababu na mababa, ukakita hapo, hiyo ni hawa. Kupinduka mtu kwa ustadhi wake, ana ustadhi basi, alinenalo, alitendalo, afanyalo, Hawa zake ni ustadhi wake, hawa zake ni shekhe yake, ni hawa hizo. Kupinduka mtu kwa alichokizoea, nimezoea hili hata kama la khalifu sharia, potelea mbali, ni hawa. Kupinduka nafsi kuona juu ya yule anayembughudhu ama anayemdharau, basi lolote alisemalo kwake si lolote si chochote, akakita kwa alipendalo na matamanio yake. Kupinduka nafsi kwa kile mwanzo kilichoingia kwenye akili yako, kitu cha kwanza ambacho kimeingia kwenye akili yako ukakita hapo kufa kupona, hata ikaja nasi ama akaja maelezo kupita kwa Qur'ani tukufu, wewe ukakita hapo hapo, kwa kuwa lile ulilolibana akilini ndilo la mwanzo ulilolisikia. Ni hawa hizo. Taib, ikawa uzito kwa nafsi yake kujua kuwa ile nafsi imekosea, tena hususan ikiwa tayari ashadhihirisha neno lake. Mtu akalidhihirisha neno kwa mara kwanza, kukapatikana jambo ambalo ni kinyume na neno lake, maadamu lile la kwanza ndilo alilolishika, basi akakita hapo hapo. Sikiliza wanavyuoni wasema, ulama wasema, idha tamakkana alhawa amiyatil basira, hawa ikimakinika kwa mtu basi hupofoka, macho hupofoka, haoni haki mtu huo, huona hawatu. Fatu'radhu ala sahibihi alhujjatu an-nayyira, huja zikatolewa kwa mwenye hawa huja zenye kung'ara, pengine katika Qur'ani na hadithi zilizosihi. Fayara annaha shubhatun faqat, yakaona hizi shubhatu. Mafhum? Wa tu'radu alayhi shubhatu dhaifatu almuwafaqatu lihawa, na huja akatolewa shubha dhaifu zenye kuwafikiana na matamanio yake. Fayara annaha burhanun qati'un, akaona hizo ni huja za kukata. Hapa wahusika watu wengi sana katika kuabudu zihawa, kuabudu kisanamu cha hawa. Tayib, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, sisi tunadondoa yale ya wanavyuoni tu walivyotufahamisha sisi kulingamana na mlango wenyewe. Hatutaki kuzidisha sherehe za maneno yetu, kwa sababu tukizidisha sherehe maneno yakiwa mengi katika makhutba, mengi katika madarasa, huenda kupotea na mstari wa nas, nususi zikapotea, ikawa maneno yako ni mengi kuliko hata nususi za kisheria. Sikilize Imamu Shafi'i rahimahullah asema, idha jaa amruka fi ma'nayin, jambo lako likija kwa maana mawili, wala tadri haithu alkhata'u was-sawabu, na ukawa hujui makosa na usawa, fakhalif hawaka fa innal hawa, wewe khalifu hawa zako za nafsi, hakika hawa yaqudu nufusa ila ma yuabu, huvuta nafsi kuzipeleka kwenye mambo ya aibu. Angalia wale wandama hawa za nafsi wote huaibika na wote huingia kwenye mambo ya aibu. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah asema, mukhalafatul hawa tuqimu al-abda ila maqamin, mtu kuikhalifu hawa hunsimamisha mtu kwenye maqam, na maqam ni daraja. Ukihalifu hawa huja ikansimamisha mtu katika daraja man law aksama ala Allahi la abarrahu, daraja ya yule ambaye lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu la abarrahu, akaapa kwa jambo kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamkamilishia lile jambo kwa karama ya Mungu aliyempa huu mja, kwa kuwa akiapa kwa jambo hulitekeleza jambo. Na wanavyoni wametutafsiria kwenye lau aksama ala Allahi la abarrahu, kwa maana lau halafa ala wuqu'i shay'in, lau ataapa juu ya kutokea jambo, ule bwana akaapa juu ya kutokea jambo, auqa'ahu Allahu ikraman lahu, Mungu atamfanyisha lile jambo litokee kwa kile kiapo chake kwa ajili ya kumkirimu. Huu ni mtu wa karama, Huu ni mtu wa utukufu, na karama Ahlus Sunna wal Jamaa hazipingi. Kuna mlango kamili ulotajwa na al-Imamu Suyuti katika Tarikhul Khulafai Rashidin kwa riwaya chungu mzima ambazo sahihi. Ziko karama tunazozichukia, tusizozipenda, tutakuja kuzieleza kwenye Jumaa inayofuata insha Allah Taala. Al-Imamu Qatada asema, inna rajula, hakika mtu, sikia vizuri, kwa sababu hawa za nafsi zimetutawala au vipi? Hawa za nafsi zimetawala, watu wanakosea sana kwa sababu za hawa za nafsi. Imamu Qatada asema, inna rajula, hakika mtu, idha kana kullama hawa shay'an rakibahu, kila kikipenda kitu basi hukipanda, kila kitamani kitu basi hukifanya. Wa kullama ishtaha shay'an atahu, kila akiwa na matamanio ya kitu hukujilia kile kitu. La yahjuzuhu an dhalika wara'un, basi hakuna pingamizi itakaomzuia yeye. Wara'un albu'du anil maasi, kuwa mbali na maasi. Ndio walotafsiri wanazoni alwara'u, na alwara'u ina maana hofu, hapingiki na hofu huyu, wala taqwa, wala ucha Mungu. Faqad ittakhadha ilahahu hawahu, basi mtu huyu ashafanya kiungu chake ni matamanio ya nafsi yake. Fabidhalika qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, kwa hili ndipo al-Imam al-Basri Mungu amrehemu asema hivi, al-hawa sharru da'in khalata qalba, hawa za nafsi ni ugonjwa muovu sana uliotangamana na moyo. Kwa hivyo kuna watu wengi wana maradhi maovu sana ya hawa za nafsi. Ataiona hii ni haki na hii ni batili, hawa zake za nafsi zikakita kwenye batili, akaiacha haki. Nasalullah salama. Qala alulama, ulama wetu wasema, ittiba'u alhawa, kufuata hawa, yughliqu anil abdi abwab at-tawfiqi, humfungia mja milango ya taufiki. Mja hapati milango ya taufiki ikiwa aifuata hawa yake. Wayaftahu lahu abwab alkhudlani, na hawa humfungulia mtu milango ya udhila. Ukimwona mtu ni hawa za nafsi, jua huo ni mtu dhalili sana, ana udhila alopewa na Mungu, hafuati haki, hufuata hawa za nafsi yake. Fatarahu yalhaju, utamuona hutoa sauti kwa kupiga kelele, bi anna Allaha law waffaqa lakana kadha wa kadha. Hupiga kelele kwa kusema lau Mungu angetia taufiki ingekuwa kadhaa na kadhaa. Intabi, waqad sadda ala nafsihi turuqa at-tawfiqi bittiba'i hawa, na ashafunga milango ya taufiki ya Mungu kwa sababu ya kufuata hawa za nafsi yake. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a asema, man a'rada an tibai alhaqi, yoyote mwenye kupuza kuifuata haki, alladhi ya'lamuhu, haki ambao anaijua, tabaan lihawahu, tu kwa kufuata matamanio ya nafsi yake, fa inna dhalika yurithuhu aljahla wadhalala, hilo hii ni haki si andame, huu ni nchwa haki sina haja naye, hii batili taiandama na huu ni nchwa batili tamwandama. Fa inna dhalika yurithuhu aljahla wadhalal, hilo lamrithisha mtu huu ujinga na upotevu. Ni mtu mpumbavu na huu ni mtu mpotevu kwa sababu ameifuata hawa zake. Hili ni jambo la batili taliandama, kwa sababu limeshikwa na nimpendaye. Hili ni jambo la haki, sina haja nalo, kwa sababu limeshikwa na nintukiaye. Mtu huyo ni mpumbavu na ni mpotevu kwa mujibu wa neno la Ibn Taymiyyah, si neno langu Bahero. Hatta yu'miya qalbuhu anil haqqi alwadih, mpaka mato yake huwa kipofu na haki iliyo wazi, haoni haki mtu huo. Ni wangapi katika zama zetu leo wameghariki katika bahari ya hawa, hawataki haki kabisa. Na mtu huja akalilingania jambo lajulikana ni la batil, wanaofanya jambo wajulikana ni watu wa batil, Lakini kwa hawa za nafsi wakaiata haki, wakaandama hawa zake. Mwanafunzi wake, mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah ambaye ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Sikiliza maneno mazito ya Ibn al-Qayyim ambao anatia nguvu maneno yaliyosema na mwalimu wake katika mlango wa hawa. At-ta'assubu, ta'assub. Ta'assub ni kule mtu kutaasab, kushikamana na jambo fulani, kufa kupona, liwe sawa lisiwe la sawa. Kushikamana na mtu fulani, kufa kupona, aweko kwenye sawa ama siweko kwenye sawa. Wattiba'ul hawa, na kufuata hawa. Ibn al-Qayyim asema yasuddani anil haqi, mambo mawili hao humzuia mtu na haki. At-ta'assubu wattiba'ul hawa. Wa yuhrimani al-ajra, humnyima mtu ujira, kwa sababu hapo hakuna Mungu. Mungu wake ni hawa zake, nkisanamu cha matamanio yake. Wayubidani anillahi wa rasuli, na jambo hilo humweka mtu, humweka mtu mbali na Mungu na mtume wake. Lipi? At-ta'assubu wattiba'u hawa, kushikamana na jambo, kushikamana na mtu na huko katika batili, hilo humweka mtu mbali na Mungu na mtume. Na wewe ikiwa umewekwa mbali na Mungu na mtume, tamweka karibu nani upate saada ya dunia na akhera? Huwezi kupata saada ya dunia na akhera ikiwa Mungu na mtume uko mbali na yeye. La ilaha illa Allah. Wayujibani maqtahu, kufuata hawa na ataassub huwajibisha hasira za Mungu. Ukipacha hasira za Mungu ni Mungu kukufukuza katika rehema zake. Ukikosa rehema za Mungu utapata rehema za shekhe wako, utapata rehema za mwenye wako, utapata rehema za sharifu wako, utapata rehema za maiti makaburini, utapata rehema kwa kukanyaga ntanga wa makaburi. Yote haya Ibn Taymiyyah asema ni upumbavu na upotevu, si matukano. Na kama matukano ni Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullah, si Sheikh Bahero vile mnavyonitangaza kuwapenda sana kutukana watu. Ni upumbavu na ni ujahili anavyosema Ibn Taymiyyah. Hata ukisema kwamba ukiseta mtanga wa makaburi basi utapata baraka za watu wa makaburini. Hakuna baraka za watu wa makaburini. Baraka ni za Mungu, za watu ambao wako ndani ya makaburi na nje ya makaburi. Baraka ni za Mungu. Mtu wa makaburi nje yake na ndani yake havana baraka za aina yoyote, lakini hawa za nafsi humpelekea mtu mpaka kutangaza aliyoko kaburini kuwa ana baraka na waweza kupata baraka iwapo utaondoka kaburini, hata kama utakuwa na ntanga uliobebwa na nyayo zako. Nasalullah salama. Hao ni watu wa hawa. Ibn Taymiyyah asema wa yukhrijani sahibahuma an darajati alwarathati an-nabawiyya. At-ta'assub wa ittiba'u al-hawa huwatoa mambo mawili haya, humtoa mtu katika daraja za wirathi wa manabii, hata kama ni mwanachuoni. Alulama warathatul anbiya. Lakini ikiwa ni mtu wa at-ta'assub wa ittiba'u al-hawa, hukutoa katika daraja za wirathi wa manabii kwa mujibu wa maandiko. Pengine nyinyi mtaona ni maneno ninayozungumza mimi, ni maneno nakala tuliyoyachukua katika vitabu tegemewa wa wanavyuoni walioichengeza dunia hii kwa elimu yao, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na taufiki yao. Abu Darda yasema, asemaje Abu Darda? Idha asbaha. Kwanza hapa aliposema wayukhrijani sahibahuma ani darajati alwarathati nabawiya, akasema wayudkhilanihi fi ahli alahwai walasabia, humuingiza mtu katika wale watu wa hawa na wale watu wa asabia. Asabia pia nkabila. Mimi talishika kabila langu tu kwa hawa za nafsi, hata kama wako katika batili. Mimi tashika watu wangu tu hata kama wako katika batili.
Watakunambia hakuna watu hao. Watu hao tele tele, wenye kuabudu hawa za nafsi, wenye kutanguliza watu wao hata kwa makosa kuliko kumtanguliza Mungu na Mtume. Abu Darda yatuambiaje? Sikiza maneno ya Abu Darda. Idha asbaha ar-rajulu, anapokuwa mtu, ijtamaa hawahu, yamekusanyika matamanio yake, wa amaluhu, na vitendo vyake, wa ilmuhu, na elimu yake. Sikiza tafsiri. Fa in kana amaluhu tabaan lihawahu, ikiwa matendo yake yafuata hawa za nafsi yake, fa yaumuhu yaumu suin, siku yake hiyo ni siku mbovu. Ini siku zote si tuna tabia sema siku hii nuhusi, wale watu wa itikadi mbovu, watu ambao kurabu akili ya mkono wa kulia yeye huwa huandika sherehe huku, akili ya mkono wa kushoto huwa huandika sherehe huku. Likipikia juni la ghana na ni ndege tu wa kawaida, asema kwamba kwa kutotokea jambo fulani ama atakufa mtu fulani, siku fulani si siku ya safari, siku ya nuhusi. Wewe mwenyewe sura zako nuhusi, kisha semaji leo si safiri, ni siku ya nuhusi, mpaka ende akapige ramli kwanza. Mwenye ramli akwambia ondoka ama siondoka. Akikwambia ondoka, ondoka. Usiondoke, usiondoke, boti ama jahazi ama gari lako litapinduka ama litazama. Itikadi mbovu kwa sababu wa kutawalwa na hawa za nafsi. Sikiliza maneno na matimbuko ya wanavyoni wanavyozungumza maneno ambao huwa yakipita kwenye mishipa kwa mtu ambaye anataka usawa, si mtu wa kufuata hawa za nafsi. Idha asbaha ar-rajulu, awapo mtu, apambazukiwapo mtu, ijtama hawahu, hawa zake za nafsi zikawa zimekusanyika, wa amaluhu, na matendo yake, wa ilmuhu, na ilmu yake, tafsil. Fa in kana amaluhu tabaan lihawahu, ikiwa kitendo chake chafuata hawa za nafsi yake tu, fa yaumuhu yaumu su, siku yake hiyo ni siku mbovu, kwa sababu yeye mwenyewe ni muovu. Wa in kana amaluhu tabaan liilmi, na ikiwa kitendo chake chafuata elimu yake, dira zake ni elimu yake, na wacho duniani husafiri kwa dira za kielimu, hawasafiri kwa dira za hawa, dira za kijinga za wirathi wa mababa na mababu, dira za kitu ulichokizoea, ukawa hutembea kwa dira za ujuzi na elimu na maarifa. Fayaumuhu yaumu saleh, siku yake hiyo ni siku mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemweka Mungu mbele kwenye kila jambo. Ukitoka hata kazi yako itasahlika, utapata ruzuku za halali. Lakini ukitoka na hawa za nafsi na nuhusi nyingi na maneno ya kasrani kinyume na fali zile ambazo tunaziita atashaumu, utatoka du urudi du. Na ukitoka du ukirudi du nyumbani, nyumba itakuwa haina amani, kwa sababu farasi hakuingia kwa sababu ya nuhusi zako. Ulama wasema ni uovu mtu kufuata hawa za nafsi yake. Alhawa, hawa za nafsi, yatmisu nura alaqli, hufuta nuru ya akili. Ndio ukaona wenye kufuata hawa hawana nuru ya akili. Mtu haweza kisichokuwa kutegemewa, kisichostahiki kutegemewa akakitegemea, asiyestahiki kutegemewa akantegemea. Kwa nini? Nuru ya akili imefutwa kwa sababu ya hawa. Wayumi basirata alqalbi, hupofoa muono wa moyo. Na moyo ukipofoka, hata ukawa si kipofu wa macho, kipofu wa macho ni sahali kuliko kipofu wa moyo, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Kupofoka mtu si kupofoka macho, lakini uovu wa kupofoka ni mtu kupofoka moyo wake, kikawa hakingii chema. Wayasuddu an ittibai alhaqi, hawaza nafsi humzuia mtu na kufuata haki. Fala tuhsalu basiratul ibrati albattati, haipatikani mazingatio kabisa. Mtu mwenye kufuata hawaza nafsi hana mazingatio kabisa. Wal abdu, na mja, sikia maneno, Idha ijtamaa hawahu, hawa zake zikikusanyika, ni mtu wa kufuata hawa tu. Fasada ra'yuhu, fikra yake huwa fisadi, huwa mbovu, hawezi kuzusha fikra na fikra ikaleta matunda, kwa sababu fikra zake fikra zilizotawalwa na hawa za nafsi yake. Sikia maneno, faarathu nafsuhu alhasana, humwonyesha yeye nafsi yake zuri, fi surati alqabihi, kwa picha ya kiovu. Hiki ni kizuri, lakini nafsi yake humpa taswira kiovu. Walqabiha, na kiovu, fi surati alhasani, humpa taswira sura mzuri. Faltabasa alayhi alhaq bilbatil, ikamtatiza yeye haki na batili. Fa anna lahu alintifa'u bitadhakkur, kuko wapi kunufaika kwa ukumbusho huu? Hata ukimkumbusha hawezi kukumbuka kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 26 suratu Sad akasema hivi, wala tattabi'il hawa, usifuate hawa, fayudhillaka an sabilillah, ikakupoteza wewe na ndia ya Mungu. Na utaona watu wengi wamepotea na ndia ya Mwenyezi Mungu kwa sababu za hawa za nafsi. Hawa za nafsi waweza kumpa alo wako haki na batili. Waweza neno la haki ukalifanya ni la batili. Waweza ukaiunga batili ukaitilia nguvu ukaitupilia mbali haki kwa sababu za hawa za nafsi. Sikiliza vizuri mlango wa khutba yetu ya leo. Ulama watambia, kun abdallah, kuwa mja wa Mungu, la abdal hawa, si mja wa hawa. Ikiwa ni mja wa Mungu utamfuata Mungu alitakalo. Ni mja wa hawa utafuata hawa za nafsi. Angalia, mtu hufuata hawa za nafsi yake akawa pendo lake nkupanda wanawake wa watu, tena wake za watu, ni hawa hizo. Mtu hufuata hawa zake ikawa hawa zake humtuma, raha kwake ni kumwingilia mke wake kwa barabara ambayo sio ya mbegu. Zote hizo ni hawa. Mtu ifuata hawa zake ikawa raha yake watoto wa kiume na vaenee michaani, mende na maboye, vaenee michaani. Alaysa kadhalik? Ni mashtaka hayo yako. Wanawake hulalamika, barabara safi hazitumiwi, barabara mbovu ndizo zitumiwa. Watu hawajui ni kwa sababu ya utawala wa hawa. Hawa ikimtawala mtu humpeleka kwenye maovu sana. Kwa hivyo kuwa mja wa Mungu, usiwe mja wa hawa. Fa innal hawa yahwi bisahibihi fi nar, hawa humporomosa mwenye hawa motoni, na watu wengi watangia motoni kwa sababu ya kiungu cha hawa. Ibn al-Hajar al-Asqalani asema, man qala la ilaha illa Allah bilisani, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa ulimi wake, thumma ataa ash-shaytana wa hawahu, kisha akamtii shetani na hawa za nafsi yake, fi ma'siyati llahi, katika kumwasi Mwenyezi Mungu, wa mukhalafatihi, na kumukhalifu Mungu, faqad kadhaba fi'luhu qawlahu, hakika kitendo chake kimekadhibisha maneno yake. Anavonena sivyo anavotenda. Wanaqasa min kamali tauhidihi, na imepungua ukamilifu wa tauhidi yake, biqadri ma'siyatihi lillahi, kwa kiasi cha kuasi kwake kumwasi Mungu, fi ta'ati shaitani wal hawa, katika kumtii shetani na hawa. Kuna mijitu ni mijitu ya hawa kweli kweli, hawataki haki kabisa. Huiona hii ni haki lakini hawa, huiona hii ni batili lakini hawa. Huu ndio ukweli. Mwenyezi Mungu asemaje katika 5 Suratul Qasas? Waman adhallu, nani mpotevu sana? Hii adhall ni nani mpotevu sana? Mimman ittabaa hawahu, kumshinda yule mwenye kufuata hawa za nafsi yake, bighairi hudan min Allah, bila ya uongofu wa kutoka kwa Mungu. Qasas 5. Kuna watu hufuata hawa, hawana uongofu wa kutoka kwa Mungu, hawana uongofu kutoka kwa Mungu. Maanake kuwa na uongofu wa kutoka kwa Mungu ni mtu ajua Qur'ani. Qur'ani yapingana na fikra yako, ukasema sitaki fikra yangu, taifuata Qur'ani. Lakini ni mtu ya homo wewe, huenda tingi tu, hujui Qur'ani, hujui hadithi, wajua maneno mengi kinyume na usawa kwa sababu ya hawa za nafsi yako.
Ibn Aun asema, idha ghalaba alhawa alqalba, hawa ikishinda moyo, pana moyo paka moyo ukawa mtumwa wa hawa, istahsana arrajulu ma kana yastakbihuhu, mtu huja akalifanya zuri lile alilolifanya ovu. Jana hili lilikuwa ni ovu kwako, leo ukalifanya nzuri kwa sababu ya hawa za nafsi yako. Sahlu ibn Abdullah Tustari naye asema, hawaka dauka, hawa zako ndio ugonjwa wako, na wengi wana ugonjwa kwa sababu ya hawa. Fa in khalaftahu, ukikhalifu hawa, fadawauka, hiyo ndio ni dawa yako. Tuhitimishe kwa Ibrahim ibn Adham. Sikia maneno, kwa sababu waumini wa kiungu hiki, waumini wa kisanamu hiki ni wengi sana, na wengine wako misikitini huswali, lakini watu wa hawa za nafsi. Misikiti yote, hata sisemi msikiti wetu tu wa Bakarani, misikiti yote kuna watu wanaswali, lakini wametawala na viungu vya hawa. Asemaje huyu bwana Ibrahim ibn Adham? Asema hivi, alhawa yurdi, hawa huangamiza, wa khawfullahi yashfi, na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu hupoza. Wa'lam, jua, annama yuzilu min qalbika hawaka, kwamba kile ambacho huondosha hawa zako kwenye moyo wako, in khifta man ta'lamu annahu yaraka, ukimwogopa yule ambaye unajua kuwa anakuona. Watu wanaogopa kwamba kuonekana na Mungu. Kama watu wanaogopa kwamba wanaonekana na Mungu, wasinga waume wasingewahini wake zao, wake wasingewahini waume. Alaysa kadhalik? Watu wasingehalifu majukumu yao. Hii ni kwa kuwa hawako kwa kuwa Mungu anawaona. Maneno makali ya Ibrahim ibn Adham, wa ashaddul jihadi, na jihadi ambao ni kali sana, hata kushinda jihadi ya panga, hata kushinda jihadi ya bunduki. Na ambaye uko tayari kwa challenge kuona kwamba kwa jihadi ya bunduki ya panga ni kubwa kuliko jihadi ya nafsi, aniambie leo tualike watu msikitini hapa tuzungumze baada ya maghrib. Manake kuna watu ukiwaambia jihadu nafsi, tafanyaje jihadu nafsi ni jihadi kubwa kuliko jihadi ya panga? Kwa kuwa wewe ni mtu wa hawa, hukusoma. Lakini kama si mtu wa hawa, ungejua kwamba kwa jihadu nafsi ni kubwa kuliko jihadi ya panga, kwani huwezi kuushika upanga kama hukuughilibu moyo wako. Huwezi kushika bunduki kama moyo wako hauko tayari. Ndivyo makusudio ya wanavyoni. Na ukitaka zaidi ya vitabu, nenda katika Zadul Maad, kisha upige goti kwa shekhe akufafanulie jihadu nafs na jihadi ya panga na jihadi ya bunduki, ipi jihadi kubwa? Yote ya kushika silaha yataka mtu kuukaza moyo na kuushinda moyo. Waweza kuukaza moyo na we mfisi? Waweza kuushinda moyo na we mfisi ushike bunduki umuwajihi adui? Hamutaki kuelewa, tukishinda kikiwa peche jihadi, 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 na huwezi kupigana na jihadi ya nafsi yako. Tusiharibu maneno, ni hawa za nafsi. Wa ashaddul jihadi jihadul hawa, jihadi kali sana ni jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake. Man manaa nafsahu hawaha, yoyote mwenye kuizuia nafsi yake na matamanio yake, faqad istaraha min ad-dunya wa balaiha, mtu huyo amestarehe na dunia na balaa yake, kwa sababu yeye ameimiliki nafsi yake. Wa kana mahfudhan wa muafan min adhaha, na atakuwa amehifadhiwa na kuafiwa na maudhi ya dunia. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu katika imani, khitaman li khutbatina al-yawm, kukhatimisha khutba yetu ya leo, ulama wetu wasema mukhalafatul hawa, mtu kuikhalifu hawa, lam yaj'alillahu liljannati tariqan, Mungu hakufanya barabara ya mtu kupata pepo ghaira mukhalafatihi, bila kuikhalifu hawa. Ukihalifu hawa, barabara ya peponi umetandikiwa. Walam yaj'al linnari tariqan, na Mungu hakujalia barabara ya mtu kwenda motoni ghaira mutabaatihi, bila kuifuata hawa za nafsi yake. Nimesema hayo kwa matimbuko na misingi na ngome za dalili gani? 37 mpaka 41.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fa amma man tagha, ama yule aliyekeuka mipaka kwa kuifuata nafsi yake, wa athara alhayata dunya, akatanguliza maisha ya dunia. Huwezi kutangulisha maisha ya dunia ikiwa hukutawalwa na matamanio. Fa innal jahima hiya almawa, jahim, jahannam ndiyo mashukio yake. Hawa za nafsi imemsafishia barabara ya jahannam. Twende. Wa amma man khafa maqama rabbi, ama yule mwenye kuwa na hofu na kisimamo cha Mola wake mlezi, kwamba nitasimamishwa mimi peke yangu, atanisuali Mungu peke yangu, hakuna wakili hapa wa kubaranganyisha, wala hakuna kizazi hapa, wala hakuna ukoo, wala hakuna jaha, wala hakuna pesa, ni wewe na Mola wako. Wanaha nafsa anil hawa, na mtu huu akaikataza nafsi yake na kufuata hawa, yeye ni haki tu na usawa. Fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo mashukio yake. Khalifil hawa, khalifu hawa za nafsi yako, tanju, utaokoka. Fuata hawa za nafsi yako, utakhasirika. Khalifu hawa za nafsi yako, utapata saada ya dunia na akhira. Shika hawa za nafsi yako, huna furaha za dunia na akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. رب زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واجعلنا من الشاكرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Ali Khaldun kuja usalishi.